Mechi tano assist una. Watu wanataka kubishana, wanataka kurudishiwa hela zao huko, wewe hujui. Dirisha linafungwa alafu za ndani kabisa huko hatari. Hatari huko, kuna mtu anataka kurudi nyumbani. Kuna mtu anataka kurudi nyumbani.
We Baraka.
Nakwambia mimi. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Sio, umeelewa?
Mwarabu Baraka kajipanga.
Atafungwa hapa nyumbani na atafungwa kwa magoli zaidi ya mawili. Sijui umeelewa?
Mtazamaji wa 69 Sports, karibu na wakati huu kwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Baraka Yanga, shabiki kindakindaki wa Young Africans, mzee wa Kispanyora, wagusa achia twende kwao, atatupigia Kispanyora. Baraka, habari yako?
Salama kabisa, karibuni sana. Kama hujakosea kunitambulisha Baraka Yanga, mzee wa gusa achia twende kwao, nikaileta kwa Kiingereza touch release and attack. Sasa nimeileta kwa Kihispaniola ambayo ni toco liberación mi ataque.
Rocky
Toco liberación mi ataque.
Tokol Libansiero, mambo ya Hispania.
Liberación mi ataque. Wahispaniola, unajua Wahispaniola ndio watu wa mpira, na kama tunavyowaambia sisi wanayanga ni watu wa mpira. Lugha zetu za kimpira, misemo yetu ya kimpira, sio misemo ya vichochoroni, kwa mimi naitaga ya Kizaramo, sio naita misemo ya kimpira, kwa sababu hata hii sio kwa Kihispaniola, tunaweza kusemea hata kwa Kijerumani. Unajua kocha wetu si ni Mjerumani? Kwa Kijerumani unajua naisemaje? Touch, touch release und Angriff. Touch release und Angriff. Yaani hiyo nikisema hivyo bwana Ramovic anaelewa moja kwa moja.
Kwa magusa achia twende kwao.
Achia twende kwao.
Kihispanyora.
Kihispaniola anasema toco liberación mi ataque.
Mashabiki wa Yanga mnatamba.
Hatari kabisa, hatari. Tunamsapoti sana bwana msemaji wetu ambaye ni amekuwa mbunifu sana, amekuwa mtu mwenye kubuni vitu positive, vitu chanya kwa manufaa ya klabu yetu na kwa furaha ya wananchi na pia kwa hari na motisha ya wachezaji. Sio, umeelewa? Sasa hivi kauli yake ya gusa achia twende kwao au touch release and attack imekuwa imeingia hadi kwenye mioyo ya wachezaji. Wachezaji wanatamani kuishi kwenye ile falsafa. Unaona kabisa wachezaji wa Yanga siku hizi hawataki kukaa na mali. Yaani mtu anapokea mali, anatoa moja, ana ataki. Sio, umeelewa? Na hata magoli yetu unaona yanapatikana kwa mfumo huo. Kwa hiyo mimi nasema sisi bwana tumejipata, sio sawa na wafungwa huru.
Sio na wafungwa huru kwa kumaanisha nini?
Wafungwa huru wanajulikana sasa hivi mjini. Au wajui wafungwa huru? Kuna watu wafungwa huru. Wameambiwa bwana hamna kukanyaga pale Benjamin Mkapa. Nyinyi si mna kelele kelele. Mnajua kuvunja viti, mnajua kuleta fujo, mnajua kujifanya sio watu wa mpira. Sasa faini mnapata faini milioni 1 na hakuna kukanyaga pale Taifa. Faini ya milioni 100. Sio, umeelewa? Wamepigwa faini ya milioni 100 na pia wameambiwa hakuna kukanyaga Benjamin Mkapa. Sio, umeelewa? Kwamba wanajaribu kufundishwa kwamba mpira sio tu mchezo ambao unahitaji furaha, busara, amani, pia unahitaji hekima ndani yake. TP Mazembe walitufanyia vurugu da Young African wakati wako kwao, lakini walivyokuja kwetu tena sisi ndo tuliwalinda. Tukawapa ulinzi, wameondoka wakiwa na amani na furaha. Tunawaonesha jinsi gani mpira sio vita, mpira sio uadui, mpira ni mchezo wa ndani ya dakika 90. Baada ya hapo tunaishi vizuri, tunafurahi. Kwa hiyo tumewapa funzo, sisi hawajataka kujifunza, mwisho wa siku wanafundishwa na CAF wenyewe wanawafundisha. Kwa hiyo mimi naamini sasa kama kulikuwa na mpango wa kuitoa hiyo hela kumsajili mchezaji fulani yule, basi hiyo hela isabidi iende kule CAF sasa. Kile kifungu cha kupeleka kumsajili jamaa inabidi kiende CAF.
Kwa hiyo huwaoni mnyama.
Ndoto zimeisha. Ndoto zimeisha kabisa za kutaka kufanya usajili fulani ule. Wewe utasajili nini? Milioni 100 nzima watu wanachukua. Wewe unasajili ya nini?
Baada ya kuipata taarifa kwamba mnyama wekundu wa Msimbazi Simba amefungiwa, ukiwa kama shabiki wa Yanga lakini pia shabiki wa mpira nchini kwetu Tanzania, Simba anaenda kucheza mchezo wake siku ya Jumapili bila mashabiki. Mchezo kwake ni muhimu kwa kutaka kuongoza kundi. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Kwangu mimi naona ni kwanza nianze kwa kusema kwamba niwape pole kwanza ndugu zangu, kwa sababu kuna muda tunazungumzia mpira, kuna muda tunazungumzia ushabiki, lakini kuna muda tunakaa tunazungumzia kama wanasoka. Tukija kuongea kwenye upande wa wanasoka sio kishabiki. Nimpe pole mwenzangu kwa sababu kutokucheza bila wachezaji wa 13 au washabiki wako Sio kitu kizuri, kinapunguza hari ya wachezaji, kinapunguza motisha ya wachezaji na pia kinawapa confidence maadui, si umeelewa? Kwa hiyo wanaenda kujitengenezea mchezo fulani mgumu, lakini mimi naamini kwa Simba ambayo kidogo sasa hivi wana maendeleo mazuri, wanaweza wakapata mechi, wakapata matokeo dhidi ya kuwa hivyo hivyo bila ya kuwa mashabiki. Naamini na waona kabisa wanaenda kupata matokeo chanya, na wakijaliwa pengine wanaweza kaongoza hata kundi. Lakini najaribu kuwaona tu kwamba yani sikio la kufa halisikii dawa. Sio umeelewa? Sababu hizi adhabu sio mara ya kwanza. Sio umeelewa? Sio mara ya kwanza kupewa kwa Simba. Washafanya mambo ya kuwasha moto kule South Africa wakapewa adhabu. Sio washavunja viti mechi ya Yanga wakapewa adhabu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wamevizoea. Sasa inabidi waviache, wawe watu wa mpira, wabadilike. Mpira una matokeo matatu, mpira una matokeo ya kuumiza, lakini inabidi uyakubali. Yanga tumefungwa na Tabora, tungewapiga Tabora. Yanga tumefungwa na nani? Na Azam, tungempiga Faisali. Yanga tumefungwa na nani hawa? SM Mwali amekuja hapa akatufunga na nani yule? Huyu tulicheza acha Azam, huyu tulicheza naye kimataifa bwana. Al Hilal katufunga hapa Ibenge tena magoli ya kuumiza kabisa, lakini hatujangoa viti, hatujapigana na watu wala hatujaleta shida yoyote. Maana yake nini? Tumekomaa. Ili uwe mkubwa inabidi ukomae, sio umeelewa? Uwezi ukawa mkubwa alafu unaonesha tabia za kitoto, inakuwa haina maana.
Lakini ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wanatamba kwamba wao ni mashabiki bora, wanatuzwa kutoka CAF huko huko.
Ile tuzo ilikuwa imepewa kwa sababu, sio umeelewa? Unajua goli bora sawa la ndurute ndurute ukapewa, sio umeelewa? Wakaona kabisa huku hakuna walichokifanya, kwa hiyo wanajaribu kuangalia tunawapa tuzo gani, wakawachagulia mashabiki bora. Wewe naomba nikuulize swali, wewe mashabiki bora, wewe kweli Afrika watu, kuna timu kama Al Ahly, kuna timu kama Mamelodi Sundowns, kuna timu kama Kaizer Chiefs Orlando Pirates, kuna timu kama wale wa Raja Casablanca. Kweli mashabiki bora wakawe Simba ambao mpaka wapate goli ndo tunashangilia? Watanzania mpaka tufunge ndo tunashangilia. Wenzetu wanashangilia kuanzia mechi inaanza mpaka inaisha. Unawezaje kwenda kuwa mshabiki bora? Kwa hilo unaona ni tuzo ambayo wamepewa. Sio mbaya, kwa sababu ukisha cha kupewa pia ni cha kwako. Wajivunie nacho iko cha kupewa, lakini sisi tutawaonesha tafsiri sahihi ya kuwa shabiki bora. Si umeelewa? Shabiki bora timu yako inafika mbali, inafika hatua robo finali, inafika nusu finali, mwisho wa siku inaingia finali katika kombe ambalo wao wametoka wanalicheza. Mimi nimecheza katika kombe hilo mpaka hatua finali na nikatolewa kwa figisu. Wale ndio mashabiki bora, kwa sababu kama timu inafanya vizuri maana yake hata washabiki wako wanafanya vizuri.
Young Africans mnafanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika michuano ya kimataifa si haba, lakini hamuujazi uwanja. Tatizo ni nini?
Swala la kuujaza uwanja, tukizungumzia kiushabiki, mimi naweza nikasema ni kwamba Yanga ilikuwa na matokeo, haikuwa na matokeo mazuri kwa miaka ya nyuma, si umeelewa? Kwa kuna kipindi ilipoteza washabiki kwa kuwafanya wale mashabiki wawe down, si umeelewa? Lakini badala ya Yanga kuanza kuamka taratibu, unaona iko kitu kinarudi, si umeelewa? Unaona kabisa iko kitu kinarudi. Iko kitu sio cha ghafla tu ujaze uwanja leo, yani jana uwe mtupu, kesho ujaze uwe full house. Hapana, vitu ambavyo vinahitaji process, na ukikiangalia ni kweli kinaonekana. Lakini ukizungumzia kimpira, sawa, uwanja wetu wa Taifa sio uwanja mdogo, ni uwanja mkubwa, na mara kadhaa Yanga tumeujaza, si umeelewa? Kwa hiyo wanavyosema kama Yanga hatujazi uwanja, that's not true. Umeona, kuna game ambazo sisi tunaujaza uwanja, tushaujaza uwanja zaidi yao tukiwa tunacheza na wao, si umeelewa? Yani wao wakawa pungufu uwanjani, sisi tumejaza siti zetu zote, si umeelewa? Hivyo waandishi hawaviongelei, lakini wanaangalia Yanga akicheza na timu ambazo wanaona kabisa Yanga anapata matokeo, kwa nini watu wakajazane pale? Kwa unaona kabisa wana Yanga timu imebeba hadhi kubwa, sawa, kiasi cha kwamba mtu anaona Yanga inanitosha kuiangalia hata nikiwa naangalia kwenye TV, of which inabidi tubadilike, sijui umeelewa? Unapoingia kwenye uwanja unaisupport timu yako, mapato yanaenda kwenye klabu yako, mapato yanaenda kwenye bodi ya ligi, mapato yanaenda katika TRA na sehemu husika, zinasaidia kukuza ligi yetu kama tunavyoiona sasa hivi. Tumeletewa Chani, tumeletewa AFCON, yote ni kwa sababu ya ligi yetu kuwa kubwa, sio kwa bahati mbaya. Karia anafanya kazi, si umeelewa? Simba na Yanga viongozi wao wanafanya kazi, watu wamewekeza, haijaja kwa bahati mbaya. Sasa hivi Simba Yanga kuna wachezaji wanalipwa mpaka milioni 50, si umeelewa? Hadi Azam sasa hivi kuna watu wanalipwa milioni 40. Maana tu ligi yetu imekuwa, Azam amewekeza vya kutosha kwenye ligi yetu. Unaiangalia sasa hivi Azam online, unaangalia mechi ya Simba na Yanga, unaangalia mechi ya Geita Gold na Ken Gold, si umeelewa? Yaani unaona kabisa ligi imekuwa. Sasa hivi vitu vyote vinachangiwa na sisi mashabiki pia kuwa tunaingia uwanjani. Kwa hiyo hiyo kaliba ya sisi kutokujaza uwanja, mimi naweza nikasema sitaki kukubaliana nayo, si umeelewa? Lakini ni vizuri, sawa, Sio kwa Simba, sio kwa Yanga peke yake, hata kwa Simba wote tunabidi tujitokeze kweli tujaze, kwa sababu sio kama ni Yanga peke yake, hata Simba mwenyewe mara kadhaa tu. Juzi nimeangalia uwanja ule ulikuwa mweupe kabisa. Umeelewa? Ni kwamba ni kaliba ya Watanzania wote, tunakuwa hatuwezi kujitoa katika mechi hizi ambazo tunaziona za kawaida. Umeelewa? Mpaka zitokee zile mechi kubwa, lakini tunatakiwa tujaze uwanja, washabiki inabidi tuingie uwanjani tusapoti maendeleo ya ligi yetu.
Jumamosi, kivumbi na jasho, hatma ya mwananchi inaenda kujulikana.
Ndio.
Utakuwa ni mchezo aina gani haswa dhidi ya MS Alger?
Yani kwangu mimi
Mwarabu anautaka mpaka hivi sasa hajafika nchini.
watu wengi wananiuliza sana Baraka Yanga, nakuta DM huko messages zinaingia, washikaji wananiuliza makumbusho hapa, bwana hii mechi vipi? Mimi nawaambia tangu mechi ya TP Mazembe niliwaambia Yanga alipoanza sasa hivi hakuna atakapo stop. Sawa? Sisi ni fomu tuliyokuwa nayo ambayo ilisheki kidogo ndio ilichokuwa inatusumbua wakapata matokeo, lakini sio kwamba Yanga imepoteza value yake, imepoteza thamani yake, imepoteza ubora wake. Sio kweli. Yanga wamerudi katika fomu yao. Anayekaa mbele sasa hivi anakufa. Yani ondoa shaka ndugu mwandishi, yule Mwarabu atafungwa hapa nyumbani, tena atafungwa kwa magoli zaidi ya mawili. Sio, umeelewa?
Mwarabu Baraka kajipanga.
Atafungwa hapa nyumbani na atafungwa kwa magoli zaidi ya mawili. Sijui umeelewa? Na mfungaji kama kawaida Mzize lazima atawafunga. Sijui umeelewa? Stephane Aziz Ki lazima atawafunga.
Jeuri hiyo unaitolea wapi Baraka ya kutamba kabla ya dakika 90?
Naiamini timu yangu, na uamini uongozi wa Engineer Hersi, na uamini uwekezaji wa GSM, naiamini technical staff yangu. Yanga tunaenda, unaona kabisa tunatoka from one place to another. Tumetoka kwenye kupoteza mechi mbili, tukaja tukapata draw, tukaja tukampiga mtu goli tatu, tukaenda tukampiga mtu kwake. Sijui umeelewa? Sasa kwa nini nishindwe kumfunga mtu nyumbani kwangu kama kwa watu nimeenda kuchukua pointi? Sijui umeelewa? Ni fomu tu ilikuwa imesheki kidogo. Kwa hiyo sasa hivi mimi nawaambia washabiki wa Yanga na wapenzi wa mpira, kwa sababu sio tu washabiki wa Yanga, hata washabiki wa Simba. Ikiwapendeza muishabikie tu Yanga ipite robo finali. Sijui umeelewa?
Support uzalendo kwanza.
Wazalendo tu, wawe tu wazalendo, wawe tu wazalendo. Kwa sababu kubali ukataa, Yanga lazima aende robo finali. Kwa hiyo bora yani unaambiwa bora tu ujiunge, ukimshindwa adui yako ungana naye.
Kwa kumaanisha nini sasa? Mnyama tayari yeye kashaingia katika hatua ya robo finali.
Kaingia kwenye shirikisho, pongezi kwake kaingia, lakini shirikisho hii ni klabu bingwa, mabingwa wa Afrika, mabingwa wa ligi. Yeye nikiuliza kaingia kama nani, ananijibu nini? Simba kaingia kama nani katika mashindano haya? Mshindi wa kwanza hayupo, mshindi wa pili hayupo, mshindi wa tatu unaingia kwa Confederation Cup. Si usanii huo? Kaingia kwa tiketi, unajua ile unapewa kadi kwenye harusi. Sawa, umepewa kadi ya kwenda na mke wako dabo zile. Sawa, mwisho wa siku mama mtu ana dharura, unatafuta bodaboda mmoja ambaye tafuta suti kali twenzetu. Ndio kilichotokea kwa ndugu zetu. Si umeelewa? Tafuta suti kali twenzetu, ndio kilichowakuta. Lakini kiuhalisia hawakustahili kuingia. We mshindi wa tatu ukaingia kufanya nini huku bwana?
Lakini anapambana.
Anapambana kwa sababu amekutana na vibonde wenzake. Sasa kama wanachukua nadi washindi watatu, wanne, kama hapa Tanzania akachukuliwa watatu. Sasa wakuta Mauritania akachukuliwa wa saba huko. Sasa kwa nini wasipite?
Baraka maneno nayatupa.
Siatupi maneno. Yaani mimi siatupi kwa sababu najiamini. Na akitaka kubisha tu akutane na mimi. Akitaka kubisha na hisi maneno haya anaongea anajipendelea, aje acheze na mimi. Anajua. Oya, nakupa siri sasa. Walishukuru kweli kuona chani imeletwa, ligi istopishwe. Sababu mwamba sikawaka. Sasa mwamba jana CAF wametangaza imesogezwa, kwa hiyo ligi inarudi.
Shani imesogezwa mbele. Inarudi.
Alafu nilikuwa nacheza naye kesho kutwa hapo. Kwa hiyo baba ni naye. Sasa je, jiulize kwa ule mwendo wa wale wachezaji wake Debora kwa Chemaloni, Choma Choma, maana yule sio Chemaloni anaitwa Choma Choma. Kwa mwendo wa Choma Choma, sawa, alafu anakutana na watu wamewaka busta kama vile Aziz Ki sasa hivi anapiga hapa na Morocco. Sawa? Sasa ndugu yangu, wote wanaona kama mimi huku kimataifa, sawa, mimi huku nitafanya ya kwangu, alafu nitamwambia wewe unaohisi labda naenda kwa kubahatisha, nakutaka. Silikupiga tano. Ukabisha ngaja nikakupiga mbili. Sasa nakutaka, nikakupiga moja. Sasa nakutaka tena. Yule mimi nitamfunga mpaka 2030 litimie.
Simba hii ya ubaya ubwela.
Mimi kwangu baya ubwege. Kwangu.
Simba ya Mpanzu huku huku Kibdeni.
Sasa Mpanzu kacheza mechi tano, rafiki yangu hata assist hana. Mechi tano assist huna. Watu wanataka kubishana, wanataka kurudishiwa hela zao huko. Wewe hujui? Wewe unataka kurudishiwa hela zao. Kwa sababu walitegemea mtu akija atriki nini assist za kutosha.
Dirisha ndo linafungwa leo.
Oho, dirisha linafungwa alafu za ndani kabisa huko hatari.
Hatari huko, kuna mtu anataka kurudi nyumbani. Kuna mtu anataka kurudi nyumbani.
We Baraka.
Nakwambia mimi. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Chochote kinaweza kutokea.
Usiku wa leo.
Mimi nakwambia usiku wa leo chochote kinaweza kutokea. Kuna mtu anataka kurudi kwao. Na safari akirudi tunamrudisha kwa heshima. Tunamrudisha kwa heshima, mtoto rudi nyumbani ulipokulia.
Mtoto kautaka.
Mtoto kautaka tunawaimbiaga wale wanaujua huo mwimbo. Wanalia, wanangoa vitu. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, Nzize wanawapigiaga hizo.
Shukrani sana Baraka.
Karibu sana, lakini nataka niwakumbushe kitu kimoja. Mimi nataka nitoe pongezi zangu sana. Natamani hiki kitu kiende. Sisi Watanzania tunaamini ya kuwa mafanikio tunayoyapata kwenye klabu bingwa na shirikisho ni kama ndolute au bahati nasibu, lakini kiuhalisia sio kweli. Mimi nataka niwakumbushe Watanzania, ligi ya Tanzania imekuwa. Ligi yetu ya Tanzania imekuwa. Si umeelewa? Nataka nikupe viashiria vya kuonesha dhahiri kwamba ligi yetu imekuwa. Ligi yetu sasa hivi inatangazwa kuwa ya 5 Afrika. Si umeelewa? Ligi yetu sasa hivi inatangazwa kuwa ya 5 Afrika. Ligi yetu imekuwa gateway ya wachezaji wote wanaocheza kusini mwa jangwa la Sahara kutoboa. Sasa hivi Mkongo anataka kuleta wachezaji hapa. Sawa? Angola anataka kuleta wachezaji hapa. Burkina Faso analeta hapa. Sio umeelewa? Wapi Madagascar sijui, yani hizi nchi Malawi, sio wote wanataka kuja hapa. Sasa hivi kusini mwa jangwa la Sahara, ligi ambayo wachezaji wanatamani kucheza wakiamini watatoka na kutoboa kimaisha ni Tanzania, ligi ya Tanzania na ligi ya South Africa. Sio umeelewa? Kwa hiyo haya tunayoyafanya kwa Simba na Yanga sio kama tunabahatisha, na yote ni uwekezaji mzuri unaofanywa na watu ambao wameamua kuweka pesa zao. Kule kuna Mo Dewji anaweka pesa, sio umeelewa? Mara ya mwisho kusikia mchezaji wa Simba analia njaa lini? Mara ya mwisho kusikia mtu hajalipwa mshahara lini? Nakuja kwa upande wa Young African, mara ya mwisho kumsikia mchezaji analalamika lini? Mshahara mara ya mwisho kusikia mtu analipwa milioni chini ya 5 kama mshahara ni lini? Siku hizi Simba, Yanga, Azam watu wanakula 5 kwenda mbele. Kuna wachezaji wanalipwa hadi 50. Stephane Aziz Ki anakula 50 Yanga. Si umeelewa? Simba kuna wachezaji wanalipwa milioni 40 pale. Si umeelewa? Azam kuna mtu analipwa 40 pale. Si umeelewa? Ligi yetu imekuwa. Kwa hiyo hawa Waarabu wanavyokuja na kupewa mkongoto, Simba juzi kamfunga Bravo, sio bahati mbaya. Yanga amemfunga yule nani Al Ahly, sio bahati mbaya. Yanga anaenda kumfunga Ali nani huyu Esemaja, sio bahati mbaya na haitakuwa bahati mbaya. Ligi yetu imekuwa. Watanzania tuvikubali vya kwetu. Wakifanya vizuri tuwapongeze, sio tu tuwasubiri wakikosea. Wallace Karia anafanya kazi kubwa sana yule baba. Ndani ya uongozi wake amefanya vitu vingi sana, akipata sapoti kubwa kutoka kwa serikali yetu sasa hivi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mpira wetu umekuwa kweli, si umeelewa? Sasa hivi Luis Miquissone anacheza Ken Gold. Ntibanzonkiza anatakiwa Ken Gold. Au unahisi hivyo vitu ni bahati? Si Yanga wana striker wanne au wa striker kuna Jean Baleke, kuna Kennedy Musonda, kuna Clement Mzize, kuna Prince Dube. Wote wanacheza kwenye namba moja. Kipindi hicho kulikuwa na mchezaji mmoja tu. Si umeelewa? Kwa hiyo unaonesha ni kiasi gani ligi yetu imekuwa. Lazima tukubali hapa tulipo, tushikilie, tuende mbele. Kilichobaki ni kimoja. Wanaotukwamisha ni marefari wetu. Tukae nao tuwaulize shida nini. Kama tatizo ni malipo, waboresheni malipo marefari, mpira wetu ubadilike, uendelee kukua, kwa sababu wao ndo wanaojaribu kusizisha haya maendeleo yetu. Lakini wakikaa vizuri wao, mimi nakwambia Tanzania ligi ya pili ya tatu Afrika.
Shukrani sana Baraka.
Asante sana, karibu sana ndugu yangu.